Mtazamaji wa Swahili TV, mambo vipi? Kwa majina ni Amani Bache na karibu sana katika kipindi chetu cha Maoni Yangu. Swali likiwa ni je, imebainika kwamba tangu shule zifungwe kwa ajili ya corona, watoto wa kike wamepata mimba zaidi kuliko shule zilipokuwa ziko wazi. Unadhani maoni yako ni nini?
Jina langu ni hili Salim Awad Salim. Maoni yangu ni hivi: ujauzito watoto wapata kwa shauri ya tamaa ya kimatumizi, hapo lazima wasichana waharibike. Wanapenda chipsi, mayai, nyama choma, na waona wana kitu watapata wapi? Watoto wetu wanaharibika kwa shauri nini? Hawana kitu, baba zao maskini, familia yao haina kitu, na wataka mambo makubwa makubwa. Na dunia ndio hii sasa, na jangwa hili la corona linaingia ndio linzidisha tabu. Na hawa watu wa mabodaboda ndio wabaya, maadui hao upande wangu, ndio wanadanganya wasichana, akimwonyesha minoti ile ajua hapa nishapata, kumbe ampatwa. Na watu wa matatu atamuonesha pori lile la pesa, kumbe hana chochote, pesa zile za tajiri. Hawa wasichana washadanganyika, jicho linamtoka. Jamani, dunia wanaiweka kishogoni, waiweke dunia mbele, ndio watafaulu mambo yao. Na mimi namwombea Mungu, Mwenyezi Mungu awaondoshee tamaa hii walionayo. Sasa nataka shule zifunguliwe, sababu hawa watoto wako kule shule huwa wasoma watulia, waangaliwa na walimu, na kuna tuseme watu waangalie, lakini hapa nyumbani hawaangalii, wazazi wa tafrii saa yote watoto kuangalia TV, masinema machafu machafu, lazima watoto wapotee. Sasa atakuwa akili yale ya kusoma hakuna, wao wanashika hii matezo, atajua wapi kusoma ha? Na sisi tunataka wao madaktari wawe mainjinia waume. Hayo ndio maoni yangu.
Jina langu ni Joseph Mutia. Maoni yangu ni kwamba toka shule sifungwe ama watoto warudi manyumbani, wengi wamekuwa hawana kazi, wazazi wao hawana kazi. Kwa hivyo imekuwa ni kwao ni vigumu sana kupata yale mahitaji wanaotaka, na ndio maanake wengi wamepata ujauzito. Kwa hivyo tungeomba serikali kwa jumla shule sifunguliwe, hata kama watakuwa watoto kidogo kidogo katika darasa, wapunguzwe hata kama ni kwa darasa wa corona, itakuwa afadhali, manake watakuwa wana shughuli za kufanya. Sasa watoto wengi wako manyumbani, kwa hivyo wanateseka. Kwa hivyo afadhali warudi kule shule, manake zikifunguliwa watakuwa wana mambo ya kufanya. Lakini kwa sasa mtoto anakaa akienda hivi akirudi, aende kwa mjomba wake, aende kwa ndugu yake, ndio anapata marafiki wa namna tofauti. Wengine ni wa kuwapa lefti, wengine ni wa kuwaletea makeki. Kwa hivyo mwisho wa siku wewe unapata mtoto wako asanza kufura na wajua unamwangalia. So afadhali turudi mashuleni tusome, elimu iendelee mbele. Kwa hivyo hii corona si sababu sana. Afadhali watoto wetu warudi shule, ndio tuwe na maisha bora na msingi bora wapo kizazi kitakuja.
Kwa majina naitwa Chichi Fahmi ama hususan hasa naitwa Riziki. Lakini maoni yangu hasa kuhusiana na mambo ya wanawake ama hususan katika jamii na ili janga la corona ambalo limetupata saa hizi, ambao watoto wengi hususan kwa jinsia ya kike ambao unaona wengi saa hizi wamepata ujauzito. Watu watasema hawajui hususan ni jambo gani hasa kwa nini watoto wa kike wamepata ujauzito. Ni sababu skuli zimekuwa zimefungwa, ndio maana watoto wamekaa nyumbani, hawana kazi ya kufanya. Watoto hao hao ukiangalia wa kike walikuwa wamezoea mama baba wanapatiwa japokuwa shilingi 20, shilingi 30 ili wafike pale skuli. Sasa ingekuwa hawazipati zile 20, 30. Hapo hapo katika zile zile 20, 30 walikuwa wakipata ndio fare ya kwenda skuli. Wengine walikuwa wakisomea tauni, wengine wakisomea ni shule za mbali, ni hatua na nyumbani, so hawana ile muda wa kutembea. Wengine lazima wapande pikipiki, wengine ni lazima wapande tuktuk, wengine wapande matatu. Sasa katika zile zile matatu kuna watoto wa kike huwa wanakuwa na ile aina ya kutongozana ama kufanya nini. Maana kuna matamanio baina ya mtoto wa kike na wa kiume.
Sasa ilikuwa kama umekosa ile shilingi 20 ya kumpa yule mtoto kama mzazi, kumpa ile ya break nini. Ukiangalia mzazi wenyewe, hii corona yetu imetu affect sasa baina ya wazazi wetu wawili, kazi hakuna. Ni kuwa sasa mzazi aende athibitishe kwenda kufua vibarua vya kufua, na pia haitoshelezi mamkuli ya kula sisi ya kutosheleza kama familia. Sasa inabidi mtoto wa kike yule yule akikumbuka, mimi nilikuwa nikipanda matatu, mimi nikipanda bodaboda, basi napata yule bodaboda wangu mimi nitapata shilingi 20 japo shilingi 50. Katika ile shilingi 20 50, japo atakapokwenda kwa yule bodaboda, hakuna mtu ambaye atakubali katika atoe pesa yake bure, hawezi kubali kabisa. Kwa hiyo mpaka atakapofika pale, pindi anapopewa ile shilingi 20 ama 50, basi yule bodaboda ana matarajio kutoka kwa yule mtoto wa kike, na pindi atakapofanya matarajio ndio pale anapata ujauzito. Kwa hiyo maoni yangu ni kuwa ule ujauzito unapopatikana tunaathirika sisi kama jamii, maanake kutakuwa na watoto kutazaliwa watoto na watoto chungu nzima ambao baadaye familia haitakuwa haina majukumu ya kuisaidia. Na serikali yetu kwa sasa iko chini kimaadili ya kutuangalia sisi wenyewe, mpaka sasa haijatuangalia vizuri. Itakuja kwa wakati sasa tumekuwa tumezidi kuwa wengi.
Kwa majina nafahamika kama Masha Hamis Said. Kwanza shida kubwa ambayo naona kama imetokea ama imechangia hasa kwa watoto ama wanafunzi wengi kupata ujauzito, hii ni kutokana na wana muda mwingi sasa kukaa nyumbani zaidi kuliko vile ambavyo kwa mtu anatoka asubuhi anaenda shuleni anajikibizi kuanzia hiyo time mpaka jioni. Lakini kwa sasa hii unapata mtoto anaamka asubuhi, amefanya shughuli zake na amemaliza, atashinda na mzazi hapo dakika kidogo, unapata mzazi naye ndio huyo, kwa sababu naye yuko hapo nyumbani uchovu uchovu mwingi, mara mzazi ndio huyo ameingia kitandani amelala. Sasa unapata mtoto anachukua nafasi ile na yeye anatoka anaenda kufanya vitu vyake tofauti. Anakuja na mwaga mama, basi mama pengine naenda pahali fulani kwenda kusoma kwa sababu kuna masomo upande wa unasema online teaching. Sasa unapata wazazi wengine hawana ule uwezo wa kumfundisha mtoto wake pengine ama kuchukua kama ni kompyuta, kama ni simu, kama hivyo mbona unaweza ukaingia kwenye internet, uwezo huo kama hawana. Sasa unapata mtu anatoka hapo anadanganya anaenda kusoma kwa mtu fulani, anachukua hiyo time hiyo, unapata na kwa jamaa yake ambao pengine yuko karibu na hapo. Wewe unajua kama mzazi ametoka fanya nini, ameenda kusoma, lakini anapotoka anaenda kufanya vitu vyake tofauti. Alafu pia mimi naamini kuwa elimu ni nguzo na kila mtu anaamini hivyo hivyo. Sasa kama elimu ni nguzo, serikali ina uwezo, naamini kabisa una uwezo wa kuregesha hizi shule, ili mradi tu hata kama eneo 1 meter, unaona, hata kama eneo 1 meter kuanzia March mpaka saizi, uwezekano wa kufanya nini, wa kuweka madawati hiyo kando huku na huku, at least watu wasome hata kama kwa masaa 4 ama masaa 5, at least wale wanafunzi pia wasiwe wachovu kwenye akili zao, maana sasa hii wako busy, wako nyumbani wanyanya huku na huku, mwisho wa siku unapata wakirudi shuleni itakuwa kama mwanafunzi anaanzishwa tena nasari, ambao nadhani hii itakuwa ni janga lingine zaidi baada ya kuwa tumetibiwa nini janga la corona.
Kitu ambacho nitaomba serikali hii yetu ya Kenya kutusaidia sisi kama wananchi, watoto warudi mashuleni, japo kuwa kutakuwa na udhaifu kama hivyo tumeambiwa unakaa 1 cm away ama 2 cm away, wajaribu kupanga madawa 2 meters away, wajaribu kupanga madawati vile itakavyotarajiwa wapange, ili watoto warudi mashule wasome, manake hiyo imeathiri jamii, kusema ukweli imeathiri, na bado ikiwa tutaendelea hivi kufunga mashule itazidi kutuathiri na tutazidi kuwa wengi. Asanteni.
Kwa majina naitwa Emmanuel Rongoe. Mimi ni mkaaji wa Mlaleo Ashura, na nikikuja kwa hiyo swali lako tasema kuwa kwa sasa watoto wako nyumbani, wamekaa kwa zaidi ya mwezi 5 nyumbani sasa, na kusema kweli haijulikani ni lini shule zitafunguliwa. Wanafunzi wasichana wanazidi kupata mimba kwa sababu wanapata wakati mwingi nyumbani. Wazazi labda washindi nao kila uchao kwa sababu labda wanaenda kazini kutafuta. Sasa wasichana wanabaki, yule wa kuangalia wao nyumbani hayuko karibu, kwa kumonita wao, kuwapatia kazi, labda kuangalia kama maybe wanasoma wakiwa nyumbani inakuwa ni shida. So watoto wanapata nafasi, watoto wasichana wanapata nafasi Wanapata nafasi nyingi nyumbani ambao wako idle, wako peke yao. Hapo wanapata kuna wanaume maybe ambao hata wamepita ni wakubwa sana kwa umri, wanatongoza wasichana, wanawapatia pesa, kwa sababu kwa njia moja ama nyingine wanatafuta pesa ya kugharamia mahitaji zao kama vile sodo. Sasa maoni yangu ni kuwa shule ingewezekana ifunguliwe, watakuwa kwa uangalizi ya walimu, ambapo hiyo mambo ya wasichana kupata mimba itapungua, naye vijana wavulana watasaidika, kwa sababu kuna wengine wameingia kwa mambo ya drug, wengine wanavuta bangi saizi na hatujui kama pia wameenda kwa hard drugs, ambapo sasa ni vizuri ingewezekana serikali wafungue shule haraka iwezekanavyo.